Toka mwanangu mimi nizaliwe, haijawahi kutokea siku nzuri kali kama hii ya Valentine. Yesu! Unalijua hilo?
Ah, ndo ile wanasema tarehe 14.
Ah, leo ni Valentine bwana. Yaani hapa ndo maana nimepiga red flower.
Kwa kumbe leo tarehe 14.
Ni siku ya wapendanao.
Ah, wanasema red sheet.
Red nini?
Sheet. Si ndio hiyo?
Red flower, yani unamaanisha kwamba ua jekundu.
Kwa hiyo kumbe hapo umevaa maua mekundu.
Ah, shati nyekundu. Ah. Yaani kwa Kiingereza inaitwa t-shirt ngisi love. Yaani shati nyekundu, kofia nyekundu, na maana hapa nimekaa kimahaba mahaba yani.
Ah, yani unamaanisha kwamba t-shirt zingepulu inzipulugu.
Zingepolo hivyo hivyo baba.
Eh, singepulu.
Safi, lakini mimi hapo mwanangu safi. Kwa hiyo unanishauri nini? Labda na mimi nivae kama wewe mau red sheet mau flower au nifanyaje yani?
Kama una my husband, una my wife, my girlfriend, my sweeting inaruhusiwa kuvaa. Una my wife?
My husband ni naye, so wife sina. Wife wa nini sasa wanachunana?
Una my husband.
My husband, my wife wanachunana sana.
Wale watu wabaya wale mizinga mingi. Sema ngoja mimi nimfuate shemeji yako bana. Na mimi nitakucheki.
Wangu utanigea na mimi kamzio kidogo nichachue. Si unajua kitambo.
Mzee gani nikugei?
Hapo hapo kidogo unaniachia na mimi ndugu yako mau red mau Valentine.
Si unapata bi mkubwa?
Special for mimi.
Wewe, si leo Valentine ambapo tunachizana.
Wawa, naijua dingi. Huo mzigo ung'ati.
Ah, kia lady kalete mzigo.